Dada leo mara ghafla anashangaa tu mdogo wake anavishwa tairi ya gari, basi ile tayari kabisa mdogo wake anachomwa moto. Da, basi dada roho inamuuma kinoma, unaambiwa. Manake dada alikuwa anajiuza ili bwana mdogo asome, lakini leo mara ghafla anashangaa mdogo wake anapigwa kinoma, na ile tayari bwana mdogo Dante ile anavishwa tairi ya gari ili kuchomwa moto, manake wahuni hawacheki na yoyote. Basi dada roho inamuuma kinoma, unaambiwa. Basi dada Dovia anaamua kufanya tukio la ajabu kinoma, na hii yote ili kumsaidia mdogo wake asiuawe. Da, basi dada Dovia yeye kaamua kujitoa utu kabisa kwa ajili ya kumsaidia mdogo wake Dante. Itakushangaza kinoma, na hilo tukio hili hapa. Da, litazame. My nickname mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini, niambie eti ikitokea tulikuwa tunatembea wote mara ghafla tukaokota milioni 10, je, 10,000 yako nitakayo kugea kwenye milioni 10 ambayo tumeokota utaenda kununulia nini? Dondosha komenti yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu dada anaitwa Dovia. Huyu dada yeye ni shangingi, yani anajiuza. Basi leo alikuja kujiuza kwenye geto la huyu mshikaji anaitwa Steve. Basi mshikaji Steve yeye amelala, na huyu dada kwa mwendo wa kunyatanyata kinoma anatoroka kwenye geto la huyu mshikaji, lakini mara ghafla huyu mshikaji kamuona. Basi mshikaji kumbe hajalala, basi akamuuliza dada, unaenda wapi? Basi huyu dada anasema mimi sikutaka kukuharibia usingizi wako. Lakini huyu mshikaji Steve akajua huyu dada itakuwa kaniibia, manake mashangingi wakija geto waga wanaiba kinoma. Alafu akimcheki huyu shangingi ana bonge la mkoba. Mshikaji akajua TV yangu hapa geto itakuwa haipo. Basi mshikaji akamwambia dada, embu toa kila kitu kwenye begi. Lakini dada anakuja kutoa kila kitu kwenye begi, lakini kumbe huyu dada maskini hata hajaiba kitu. Basi dada Dovia akawa amekasirika kinoma, huku anaondoka anamlani tu huyu mshikaji. Basi huku upande wa pili pana huyu bwana mdogo anaitwa Dante. Basi huyu dogo anakuja hapa kwenye duka anasema anataka biskuti. Mara ghafla akamwambia huyu mhudumu, nataka na ile pipi pale. Basi huyu mhudumu anageuka kumletea pipi, lakini huyu bwana mdogo Dante ni mdokozi wa dunia nzima. Mara ghafla akaiba pesa hapa dukani akatia kwenye mfuko. Halafu bwana mdogo Dante anasuga kama akijatokea kitu. Kumbe huyu dogo ni mdokozi kinoma, yani huyu dogo Dante basi ana tabia ya udokozi wa dunia nzima unaambiwa. Basi upande wa pili kwa huyu dada shangingi Dovia, yeye ametoka zake kujiuza, anamlipa pesa huyu bodaboda, na huyu bodaboda eti anamsingua kinoma huyu dada, anasema huyu dada kamdharau, kamtupia pesa chini. Basi dada Dovia anagombana kinoma na huyu bodaboda, lakini mara ghafla anakuja bwana mdogo Dante anapambana kinoma na huyu bodaboda. Basi unaambiwa dogo alimkanda kinoma huyu bodaboda ili kumsaidia dada, lakini bwana mdogo Dante basi akapigwa kinoma, na baadaye dada akaamua kumsaidia bwana mdogo. Kumbe huyu bwana mdogo Dante ni mdogo wake na huyu dada shangingi Dovia. Basi baadaye dada Dovia anamkandakanda huyu bwana mdogo baada ya kupigwa na yule bodaboda. Basi dada anampa pole Dante, na dada anasema anampenda kinoma huyu mdogo wake Dante. Basi baadaye dada anashangaa bwana mdogo anasoma huko anakula mabiskuti tu. Basi dada anamwambia mdogo wake Dante, mdogo wangu Dante, yani mimi nishakwambia wewe unakula tu mabiskuti kila muda, halafu nishakataza hiyo tabia, yani unanikera wewe unajua, embu ngoja nikakuandalia chakula huko. Basi baadaye dada anazama jikoni anamwandalia chakula bwana mdogo, lakini huyu bwana mdogo Dante basi kaona dada yake anazungumza na simu. Basi bwana mdogo Dante yeye akawa anadokoa samaki anakula mdogo mdogo. Huyu dogo yeye anaendelea kudokoa samaki. Mara ghafla dada akamuona, embu ondoka hapa, huyu samaki sina kupikia mwenyewe, halafu sasa kwa nini unadokoa? Embu nenda ukasome huko. Basi dada anatazama tu samaki alivyodokolewa. Baadaye dada anafua nguo za bwana mdogo. Mara ghafla anashangaa kwenye suruali ya mdogo wake kuna hii saa ya kike. Da, basi dada akashangaa, ina maana huyu mdogo wangu ameanza kuwa na madem naye, sasa hii saa kaitoa wapi? Basi dada akawa anamkanya kinoma huyu bwana mdogo asome, aachane na masuala ya madem sasa hivi. Dada akiwa anaamini hii saa huyu bwana mdogo itakuwa kapewa na demu, lakini kumbe hii saa ya kike bwana mdogo ana tabia ya kukwapua kinoma, kuna sehemu kaiiba. Na mara ghafla kwenye suruali ya bwana mdogo dada kaona kuna kondom. Basi dada anashangaa kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele mse. Leo dada anajipodoa tu hapa sebreni. Mara ghafla bwana mdogo Anasema dada natoka naenda kurejesha hii laptop kwa rafiki yangu nilimwazima, nilikuwa nasomea ndio naenda kuirejesha. Mara ghafla Dante akaiba lipstick ya dada ile akatia kwenye mfuko na dada hajaona. Basi dada akawa anamfariji mdogo wake kwamba atamnunulia laptop hivi karibuni tu. Halafu kabla hujaondoka, embu niambie nimependeza eh? Embu nisifie dadako. Basi baadaye bwana mdogo akawa anaondoka. Basi baadaye dada anakuja kutazama lipstick hapa mezani, anashangaa ile haipo, dogo kashapita nayo. Basi dada Dovia ile anashangaa tu lipstick yake sijui imeenda wapi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo bwana mdogo anarejea kutokea shule. Basi dogo akawa anazungumza na dada na ile anazama chumbani kwenye begi. Dogo Dante kaiba funguo za gari ya watu, alafu kwenye begi dogo kaiba vitu kibao. Alafu baadaye Dante anakamata hivi vitu anavitia kwenye boksi na anavificha hapa chini ya kitanda. Basi huyu dogo yeye ana tabia ya udokozi wa dunia nzima unaambiwa. Yaani dogo Dante basi unaambiwa anaiba kama analana hivi. Basi majira ya usiku mnene bwana mdogo yeye yupo zake tu hapa anatazama TV. Mara ghafla anashangaa dada yake anarudi, alafu kavaa vinguo vya ajabu kinoma. Kumbe bwana mdogo hajui huyu dada yake Dovia anajiuza. Yaani huyu dada Dovia ni shangingi. Basi dogo anamshangaa kinoma dada, basi akawa anamuuliza dada kavaa hivi katokea wapi usiku huu? Basi dada Dovia ile anajingatangata tu unaambiwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Dante huyu dogo ana saundi kinoma, anaendelea kupiga saundi watoto wa kike huku mtaani, yupo na huyu mshikaji wake. Basi baadaye Dante anakuja kurejea nyumbani. Dada Dovia anasema mdogo wangu leo nimekufanyia bonge la surprise. 1, 2, 3. Mara ghafla dada kamvisha miwani bwana mdogo na anakuja kumkabidhi hii laptop. Basi kama alivyomwahidi, dada kamnunulia mdogo wake miwani na kamnunulia laptop ya kusomea. Basi dada yeye anampenda kinoma mdogo wake mpaka anajiuza ili mdogo wake asome. Na basi dada anakuja kumkabidhi bwana mdogo laptop na bwana mdogo anafurahia kinoma akiwa na dada. Basi hapa mjengoni leo yani ikawa ni vibe kama lote ile, wanafurahia tu mtu na dada. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo bwana mdogo amekuja hapa dukani kununua biskuti. Basi mhudumu akawa anamgea dogo, anasema mimi nataka mfuko wa nailoni. Basi mhudumu ile kaenda kumchukulia mfuko wa nailoni amfungie, dogo kaiba mayai katia mfukoni. Lakini huyu mhudumu ile anavyomfungia biskuti bwana mdogo akaona mifuko ya bwana mdogo imetuna kinoma, na huyu mhudumu akahisi kama hapa kuna namna nimepigwa, na ndio mara ghafla huyu mhudumu kajua kaibiwa mayai, na basi mhudumu akapiga kelele mwizi. Mara ghafla wahuni wanamjalia kinoma bwana mdogo. Mara ghafla huyo anakamata kidumu cha mafuta kwa ajili ya kummaliza bwana mdogo, na yule anaenda kamata tairi ya gari. Basi ile tayari kabisa wamchome moto bwana mdogo mwizi. Basi bwana mdogo Dante akawa anachezea kipigo kinoma. Sasa mara ghafla huyu dada Dovia yeye akawa anapita mitaa hii, mara anasikia mwizi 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 mwizi. Basi ile anatazama akashtuka, anashangaa mdogo wake anapigwa kinoma, na ndio tayari anavishwa tairi ya gari kuchomwa moto. Basi mdogo wake anaitwa mwizi. Basi dada anakuja anapambana kinoma ili kumsaidia mdogo wake Dante. Basi dada anaamua kujitoa sadaka ili kumsaidia mdogo wake, na baadaye baada ya kumsaidia mdogo wake, basi dada ametoka na mdogo wake hospitali na huyu daktari. Basi dada akiwa kwenye gari analia kinoma, anamwomba huyu daktari amsaidie. Basi huyu daktari ndio yule mshikaji Steve ambaye dada alikuwa anaenda kujiuza kwa huyu daktari, na daktari akasema poa atamsaidia. Basi dada baada ya kurejea nyumbani anamlima mikofi kinoma mdogo wake kwa nini ana tabia ya udokozi, wakati dada anampa kila kitu huyu bwana mdogo hapa ndani. Basi dada yeye analia kinoma, anaumia kwa nini bwana mdogo ana tabia ya wizi, manake leo pasinge kwa dada basi huyu bwana mdogo Dante angeuawa. Basi dada yeye akawa analia kinoma, anaumia kwa nini mdogo wake ana tabia hizi, na basi dogo akawa anamwomba msamaha dada. Basi baadaye dada ikabidi azame kukagua kwenye chumba cha bwana mdogo. Basi dada anakagua kwenye hiki chumba cha bwana mdogo, anashangaa mdogo wake Dante kumbe kaiba vitu vingi kinoma, kaviweka chini ya uvungo. Da, na mara ghafla na Dante ndio anaingia chumbani. Basi dada anamuuliza kwa nini mdogo wake ana tabia hizi, na dada anaumia kinoma, kumbe dogo Dante kaanza tabia ya udokozi kitambo. Basi dada analia anaumia kinoma, kumbe mdogo wake ni mwizi. Basi dada ikabidi afunge safari. Basi dada anakuja kumshukuru Daktari Steve kwa kumsaidia mdogo wake siku zile, na leo dada mpaka kwa huyu Daktari Steve na anakuja kumueleza kwamba yule mdogo wake pale nyumbani amekuwa ni mwizi, dogo ana tabia ya udokozi kinoma. Basi dada Dovia anamwelekeza huyu daktari, dada hata hajui afanyaje kuhusiana na mdogo wake. Basi huyu Daktari Steve akamwambia mdogo wake Dante itakuwa sio mwizi, hili tatizo ni tatizo La afya ya akili. Basi bwana mdogo Dante ana tabia ya kuwa anatamani kitu kinoma mpaka anatamani kubeba. Basi huyu bwana mdogo ndio ana huo ugonjwa, na daktari anakuja kumwambia dada, mdogo wako sio mwizi, lakini huu ni ugonjwa, basi itabidi umlete nizungumze naye. Basi kweli siku ambayo inafuata dada ikabidi amlete Dante kwa daktari Steve, manake Steve ni daktari wa saikolojia. Basi kweli Steve baada ya kumtazama bwana mdogo anakuja kujua huyu bwana mdogo anaumwa moja kati ya ugonjwa wa saikolojia, na huu ugonjwa unaitwa kleptomania. Basi daktari Steve anasema atamsaidia Dante, lakini dada anasema hayuko na pesa, lakini daktari Steve anasema wewe usijali, basi wewe ondoka nizungumze naye. Na basi kweli bwana mdogo akaanza matibabu, na basi daktari Steve anakuja kumweleza huyu bwana mdogo kwamba hii tabia sio tabia bali ni ugonjwa wa kleptomania. Basi daktari atapambana kinoma mpaka bwana mdogo apone. Basi kweli bwana mdogo akaanza matibabu na daktari anamuuliza basi alianza lini hii tabia, na bwana mdogo anasema alianza akiwa na miaka 10. Basi daktari tayari ameshaanza matibabu ya saikolojia ili kumsaidia bwana mdogo, na baadaye bwana mdogo anakuja kurejea kwa dada. Basi dada anawaza kinoma kwa huyu daktari Steve, manake anawaza kinoma hata ajui atalipa nini. Na dada basi anamwomba kinoma daktari amsaidie mdogo wake, manake huyu bwana mdogo ana ndoto za kwenda kusoma MIT nchini Marekani. Basi baadaye Dante anakuja kumweleza dada kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajikuta ana hii tabia, sio kwamba anapenda. Ye mwenyewe Dante anajichukia kinoma kwa nini ana hii tabia, na dogo anasema atapambana kumtembelea daktari mpaka pale atakavyopona. Basi dada akaendelea kumhudumia bwana mdogo, na huku bwana mdogo Dante anaenda kumtembelea daktari wa saikolojia, yule daktari Steve. Basi leo alikuwa anakuja kwa huyu daktari, daktari alikuwa anapika, alafu anataka kupika ajui, alikuwa anaunguza tu vitu hapa ndani. Basi dada Tovia ikabidi amsaidie daktari kupika, na daktari anaendelea kumsaidia Dante. Basi baadaye dada kapika na wanapata chakula pamoja, na huyu daktari anaendelea kupambana kinoma, anamsaidia Dante mpaka Dante atakavyopona hii tabia ya udokosi. Basi na dada Tovia yeye akaendelea kwa karibu kinoma na huyu daktari, anamwomba daktari apambane ili amsaidie mdogo wake Dante, na dada Tovia anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na huyu daktari. Na majira ya usiku dada anakuja kurejea nyumbani, na dada basi anamkuta mdogo wake amekaa sebreni ili anatazama mpira tu, na basi dada akawa anafurahia na mdogo wake Dante, na dada ameshagundua mdogo wake sasa hivi ameshaanza kupenda mpira. Basi baadaye baada ya Dante kuja kwa daktari, basi Dante yeye anaendelea kupewa matibabu ya kisaikolojia na daktari, na daktari Steve anaendelea kucheza game na bwana mdogo, na anaendelea kumtibia bwana mdogo mpaka pale bwana mdogo atakavyopona huu ugonjwa wake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu daktari yeye anapambana kinoma kumtibia huyu bwana mdogo mpaka atakavyopona huu ugonjwa. Basi huyu daktari anaendelea kumtibia huyu bwana mdogo, na baadaye daktari anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na dada yake na huyu bwana mdogo. Mara ghafla hawa wawili wakatengeneza ukaribu mkubwa kinoma, na hawa wawili wakaja kujikuta wanapendana na wanakuwa kwenye mahusiano. Lakini bwana mdogo Dante yeye hata hajui kumbe dada kashatengeneza mahusiano na huyu daktari. Basi Dante yeye akaendelea kuwa karibu kinoma na huyu daktari, anaendelea kupewa matibabu tu, na dogo Dante sasa hivi anaendelea vizuri. Sasa hivi dogo Dante tangu ameanza kupewa haya matibabu, huwezi kuamini, huyu bwana mdogo mpaka sasa hivi hajaiba chochote kile. Sasa hivi Dante anaendelea vizuri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu daktari anamjali kinoma huyu bwana mdogo Dante, na hii leo basi kamletea nguo, anampendezesha kinoma huyu bwana mdogo Dante. Kumbe tayari huyu daktari ana mahusiano na dada yake na huyu bwana mdogo, na bwana mdogo yeye hata hajui. Basi dogo anashangaa huyu daktari anavyomjali kinoma huyu bwana mdogo Dante. Basi huku Tovia pamoja na daktari wanaendelea kutengeneza mahusiano makubwa kinoma, ile wanapigia na simu tu, wanaongea kinoma na hawa wawili. Basi sasa hivi ile wanapendana mahaba ya dunia nzima, ile wanazungumza na simu tu mzee baba. Na basi baadaye wanakuja kuongea wakutane, na wanakuja kukutana kwenye gari, na baada ya kukutana kwenye gari basi hawa wawili wanakuja huku ndani, ile wanafurahia tu. Daktari Steve pamoja na bibi Tovia sasa hivi wanapendana kinoma, yani hawa wawili wanapendana hakuna mfano. Basi huyu bwana mdogo Dante yeye anaona tu wapo karibu, lakini kumbe hajui hawa wawili wapo kwenye mahusiano. Basi dogo akajua hawa itakuwa marafiki tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Steve pamoja na Tovia wanapika wote huko jikoni, hao wawili wanafurahia kinoma, yani mahaba yao ilikuwa sio poa. Sasa mara ghafla huyu dogo Dante kaona kumbe huyu daktari Steve Anampelekea moto dadangu, na dada ile anashangaa tu, huyu bwana mdogo Dante kaona daktari pamoja na dada kumbe wapo kwenye mahusiano. Dogo leo kawafuma, huwezi kuamini. Basi dogo ikabidi baadaye anamuuliza dada, dada una mahusiano na Steve na imeanza lini na unampenda Steve? Basi dada Tovia anasema haya mahusiano sasa hivi yana mwezi, na dada anampenda Steve kweli na Steve anampenda huyu dada. Basi dada anakuja kumweleza dogo ukweli kwamba mimi nipo na Steve kwenye mahusiano, sio kwamba ili wewe upone, ni kwa sababu mimi nampenda kweli Steve. Basi baada ya mazungumzo dada na bwana mdogo ile wakawa wanafurahia tu. Basi baadaye bwana mdogo Dante yuko kumtana na marafiki zake. Marafiki zake na Dante wanakuja kumwambia Dante, njoo tukuoneshe hii video kwenye simu hapa. Dante, dada yako ule Tovia huwaga anajiuza, si tumemrekodi klipu hizi hapa hizi, njoo uone. Basi dogo Dante yeye hata alikuwa ajui. Basi Dante yeye akawa anashangaa tu, hata amini, ila washikaji zake wanamwambia kama huamini wewe nenda kamchunguze dada yako. Basi kweli dogo anakuja kurejea nyumbani majira ya usiku, anashangaa dada anarejeshwa na gari jeupe, alafu dada kavaa vinguo vifupi kinoma, na ndipo dogo anakuja kuamini kumbe kweli dada anajiuza. Basi dogo anakuja kumuuliza baadaye dada ametoka wapi, manake anajua mshikaji ambaye kamwacha na gari pale nje si yule daktari Steve. Ina maana dada alikuwa anajiuza kwa washikaji wengine. Basi Dante anakuja kugundua kumbe ukweli dadake anajiuza. Basi Dante anagombana kinoma na dadake, kipindi chote alikuwa ajui kumbe dada anajiuza. Dogo anasema ameona video za dada alivyokuwa anajiuza kwenye simu za marafiki zake na bwana mdogo Dante. Anashangaa kwa nini dada anajiuza. Basi dada ndio anakuja kueleza ukweli kwamba mimi najiuza ili bwana mdogo usome, na nilikuwa najiuza, nalipa kila kitu hapa ndani, nalipa bills zote ili bwana mdogo usome, ili bwana mdogo ule. Hii yote ndio maana dada yako nilikuwa najiuza. Basi sasa hivi bwana mdogo anamchukia kinoma dadake, hata ile hataki shobo naye. Basi dada Tovia anajaribu kutengeneza ukaribu na bwana mdogo na ile hata kumuongelesha, lakini sasa hivi bwana mdogo yuko bisa kinoma, hata hataki shobo na dada. Anasema dada anajiuza, kumbe yote ni kwa ajili ya pesa, na anasema kumbe unalala na yule daktari, sio kwamba unampenda, unajiuza kwa yule daktari, unalala na yule daktari ili tu anitibie mimi. Basi dogo yeye ana mind kinoma, kwa nini dada anafanya hivi? Basi dada naye pia anaumia kinoma, lakini bwana mdogo anasema sasa hivi siendi kwa yule daktari tena kutibiwa, kwa sababu nimeshagundua dada unajiuza kwa yule daktari ili mimi nitibiwe. Sasa nakwambia dada, sasa hivi nitaenda mwenyewe kwa yule daktari, nitaweza kujilipia mwenyewe pesa yangu, kwa sababu dada ulikuwa unajiuza kwa daktari ili mimi nitibiwe. Basi kweli bwana mdogo anakuja kwa huyu daktari Steve, anauliza bei ya kumtibia huyu bwana mdogo ni shingapi. Sasa hivi bwana mdogo anahitaji kujilipia mwenyewe, manake anahisi huyu daktari alikuwa anatoka na dada yake na bwana mdogo ili daktari amtibie bwana mdogo. Basi Dante anasema sasa hivi anaenda kutafuta pesa yeye mwenyewe na baadaye anakuja kumlipa huyu daktari na ndipo aendelee kupata matibabu. Na anamwambia huyu daktari Steve, embu kaa mbali na dadangu, manake unatoka na dadangu alafu unajifanya kama unanitibia mimi. Kwa hiyo sasa hivi yani daktari, kaa mbali na dadangu, mimi nakwambia. Sasa kumbuka daktari Steve walikuwa wanapendana kweli na Tovia. Basi daktari yeye anaumia kinoma, na bwana mdogo Dante anaondoka anarejea nyumbani. Basi bwana mdogo akiwa hapa nyumbani, yeye hata hataki shobo na dada. Dada kampikia bwana mdogo, lakini bwana mdogo hataki kula chakula cha dada, anakuja kujipikia mwenyewe jikoni, unaambiwa. Basi dada jinsi ambavyo anampenda mdogo wake, dada anaumia kinoma. Basi washikaji ambao alimuonesha video bwana mdogo Dante kwamba dadako anajiuza, ikabidi waje kumwomba msamaha huyu dada Tovia, lakini mara ghafla huyu dogo Dante anakuja. Basi Dante anamzingua kinoma huyu mshikaji, hata hataki kumuona hapa nyumbani kwa dada. Basi Dante sasa hivi ana hasira kinoma, unaambiwa, hataki kuzungumza na yoyote yule hapa kwenye mjengo. Basi baadaye dada anakuja kwa bwana mdogo, anakuja kumchana ukweli kwamba mdogo wangu, mimi nilikuwa najiuza na kulipia kila kitu hapa mjengoni, mimi nilikuwa najiuza na kulipia kodi hapa ndani, mimi nilikuwa najiuza unapata chakula, mimi nilikuwa najiuza wewe unaenda shule, halafu leo unakuja kujitia unanichukia. Basi dada leo anapiga makelele, anaongea kinoma, unaambiwa. Basi dogo anakuja kumwambia dada, kama wewe ulikuwa unajiuza ili mimi nisome, basi kuanzia leo mimi sitaki kusoma tena. Kumbe mitihani na kila kitu ambacho ulikuwa unalipa, ulikuwa unalipa kwa kujiuza. Kuanzia leo mimi sitaki kusoma tena. Basi Dante anapata hasira kinoma. Basi kweli bwana mdogo Dante anakamata haya matokeo yake ya mtihani, anakuja kuchoma, huwezi kuamini. Basi dada analia kinoma, anaona mdogo wake alikuwa amefaulu, lakini dogo sasa hivi anasema hataki tena kusoma, anakuja kuchoma matokeo. Basi dada Tovia yeye analia kinoma, unaambiwa. Dada Tovia anaita majirani waje kumsaidia, lakini ndio tayari ameshachelewa. Huyu bwana mdogo anachoma matokeo, huwezi kuamini, na anasema sasa hivi hataki tena shule na ataenda kufanya kazi na ataenda kujitibia mwenyewe kwa kufanya kazi mpaka pale atakavyopona. Basi Dada naye pia anaumia kinoma, anakuja kwa huyu daktari Steve analia tu, anasema mdogo wangu sasa hivi amekataa tena kuendelea kusoma, na anasema hela ya kuja kukulipa daktari atafanya kazi mwenyewe, atakuja kukulipa kwa sababu anaamini wewe daktari Steve unanikula mimi ili wewe unamtibia mdogo wangu. Basi dada anaumia kinoma, na basi Dante anakuja kufanya kazi ya kusaidia mafundi ili apate pesa ya kujitunza mwenyewe na pesa ya kwenda kumlipa daktari kwa kumtibia huu ugonjwa wake. Basi kazi ya saidia fundi ni kazi ngumu kinoma. Injinia anakuja kumwambia bwana mdogo, hii kazi wewe hauwezi, lakini bwana mdogo anasema mimi nataka kazi. Injinia anakuja kumwambia hapana, hii kazi wewe hauwezi, lakini dogo anasema mimi nataka kazi. Basi ikabidi wampe afanye, lakini hii kazi ni kazi ngumu, dogo anateseka hadi sio poa. Da, basi dogo Dante ile anaumia tu akiwa anapiga hii kazi ya kusaidia mafundi, na baadaye ikawa ni muda wa kupewa mshahara. Basi wenzake wote wanalipwa pesa ya kutosha, lakini ilivyofika zamu ya Dante, kwa sababu amechelewa kufika na inaonekana alikuwa hafanyi kazi vizuri, basi dogo Dante anakuja kupewa pesa ndogo kinoma, unaambiwa. Basi dogo Dante anaomba kuongezewa pesa, lakini huyu injinia anasema hapana, wewe umechelewa kufika, alafu kwanza ulikuwa unategea. Basi dogo akawa anaumia tu, lakini kwa dada huku upande wa pili akiwa na daktari Steve, hawa wawili basi wanaendelea kufurahia tu na wanapendana kinoma, unaambiwa, wakiwa hapa ndani, yani ni fulu mahaba tu. Basi daktari mara ghafla anakuja kutoa ipete, anakuja kumvisha huyu dada Tovia ile wauane, lakini Tovia anasema hapana, unajua hapana, hii itakuwa tatizo kwa sababu mimi nilikuwa najiuza na we daktari unastahili kuwa na mtu bora zaidi. Lakini huyu daktari anasema anampenda kinoma huyu dada Tovia. Basi upande wa pili kwa mafundi, dogo anaendelea kupiga kazi ya saidia fundi. Mara ghafla huyu injinia anasema haoni pesa yake kwenye mkoba na ilikuwa ni naila kama 300 hivi. Basi huyu injinia anauliza nani kaiba, anauliza wafanyakazi wote hapa ndani, lakini kuna mshikaji anasema hii pesa itakuwa kaiba Dante. Basi dogo Dante anaitwa na anaulizwa, lakini dogo anasema hapana, mimi hiyo pesa sijaiba. Lakini huyu mshikaji anasema Dante wewe umeiba, usikatae. Basi Dante huwezi kuamini, maskini ya Mungu anapigwa na dogo anawaza kinoma, anajua leo atauawa, manake ni pesa nyingi kinoma imeibiwa. Lakini mara ghafla pesa inaletwa, kumbe huyu injinia alisahau pesa kwenye gari na huyu bwana mdogo Dante walikuwa wanamsingizia tu, huwezi kuamini. Basi dogo Dante anawaza kinoma, leo kaponea chupuchupu, na baadaye anakuja kurejea nyumbani. Dogo Dante ni kama anaumwa ili anatetemeka tu. Basi dada anakuja kurejea, anakuja kumwandalia chakula mdogo wake, na dada anamtunza na kumjali kinoma mdogo wake. Sasa hivi Dante pamoja na dada basi wakaanza kuwa karibu tena. Basi baadaye bwana mdogo ikabidi amwambie dada ukweli kilichomkuta alivyokuwa anafanya kazi ya kusaidia fundi. Na basi baadaye dada anakuja kumwambia bwana mdogo yupo tayari kusahau kila kitu ambacho kilitokea kwa Dante na yuko tayari kabisa kumsapoti bwana mdogo Dante ili arejee shule tena na ili bwana mdogo aende zake kusoma nchini Marekani. Basi dada anambembeleza kinoma bwana mdogo na bwana mdogo akakubali. Basi baadaye bwana mdogo anakuja kuomba msamaha kwa Steve kwamba daktari Steve, sikustahili kukufanyia vile, kwamba Steve unatoka na dadangu ili unitibie mimi. Daktari Steve, sikustahili kukuambia vile, basi naomba nisamee. Bwana mdogo anakuja kuomba msamaha kwa huyu daktari Steve, na basi daktari Steve anakuja kumsamehe Dante, na daktari anakuja kumweleza ukweli Dante kwamba unajua Dante, mimi nampenda kinoma dadako na dadako ananipenda mimi pia. Basi kweli hawa wawili wanasameana, na siku ambayo inafuata basi daktari Steve anakuja kumwoa huyu dada Tovia, na hawa wawili wanafurahia kinoma hii leo, wanavishana pete, basi wanapendana kinoma. Kati ya daktari Steve pamoja na ubibie Tovia, basi wanapendana mahaba dunia nzima amnaga, unaambiwa. Na mara ghafla bwana mdogo Dante anakuja kujitokeza kwa dada. Basi Dante anakuja kumshukuru kinoma dada jinsi ambavyo alijitoa sadaka kwa ajili ya kumsaidia bwana mdogo, na basi dada anakuja kumweleza bwana mdogo anampenda pia, na bwana mdogo anakuja kumweleza dadake anampenda pia, na basi wakawa wanakumbatiana ile wanafurahia tu. Na basi baadaye wakawa wanapata chakula cha jioni, na baada ya chakula cha jioni ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi tayari bwana mdogo anapelekwa nchini Marekani kwenda kuendelea kujifunza masomo yake ya MIT, na baada ya kumaliza masomo yake basi bwana mdogo ataajiriwa nchini Marekani, na bwana mdogo Dante basi anaahidi atamtunza dadake kwa sababu Dante anasema yeye anampenda kinoma dada. Basi kweli dada Tovia wakiwa na Steve wakawa wanampakia bwana mdogo kwenye gari na ndio anamsindikiza bwana mdogo kuelekea airport, na bwana mdogo anaelekea zake nchini Marekani kwenda kusoma, na akimaliza kusoma basi ataajiriwa nchini Marekani, na bwana mdogo anaahidi kuja kumsaidia dada, na dada anaendelea kupendana kinoma na daktari Steve. Basi mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia.
Hii topic ya leo, eti ikitokea tulikuwa tunatembea wote, mara ghafla tukaokota milioni 10, je, 10,000 yako nitakayo kugea kwenye milioni 10 ambayo tumeokota utaenda kununulia nini? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zinavyotoka. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I love you all. I'm out here.